Natumai kwamba uko salama. Karibu sana, karibu sana. Kipindi kingine ndio hiki, Biblia Waziwazi. Siku nyingine, Mungu ni mwema, ametusaidia, ametupa pumzi na uhai. Tuko hapo kituona tukiwa wawili hivi na mchungaji Boniface Makanda. Bila shaka unajua mambo yako sawasawa kabisa. Inaitwa Biblia Waziwazi. Naitwa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji Karibu sana all the way kutoka Ongata Rongai Glory Church.
Boniface Makanda. Amina.
Karibu kabisa.
Amen.
Katika kipindi kilichopita tulianza somo la msingi ama foundation, na mchungaji akaelezea foundation ni nini ama msingi ni kitu gani. Na kwa leo sasa kuna jambo ambalo mchungaji alianzisha, akatuambia kuna aina tofauti tu ya misingi. Usitatizike kati ya msingi wa kifamilia na msingi wa ndoa. Sasa mchungaji anatuelezea leo msingi wa familia.
Asante sana.
Yes.
Kwa hivyo leo hii nataka tuweze kuangalia kwanza kuhusu msingi wa familia, na baada ya kuangalia katika misingi, aina ya misingi, pia tutaweza kuangalia chanzo cha hii misingi huanza namna gani. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba familia, Mungu anapenda familia na ndiposa yeye mwenyewe alianzisha familia.
Ehe. Ndio.
Hivyo basi anayeanzisha familia ni anaweka tu anajaribu kukubaliana na vile ambavyo Mungu aliweka. Inamaanisha kwamba neno la Mungu linakuwa kipaumbele kukusaidia kuweza kuestablish kile ambacho Mungu alianza katika maisha ya mwanadamu.
Ehe.
Unapata kwamba tunapoanza kuhusu msingi wa familia, unapata kuna wazee ama wale ambao ni waanzilishi wa familia hiyo ambao jina lao linatumika kama jina la familia.
Ndio.
Kama kwa mfano kuna jina Makanda, ambapo ukitafuta Makanda kuna ile alianzia jina Makanda, na unapata kwamba msingi wa jina hilo, msingi wa familia hiyo, kuna mambo fulani ambayo yalikuwa ikifanyika, na hapo ndipo tunaweza kujiuliza, je, huu msingi wa hii familia alianzisha katika msingi wa Mungu ama alianzisha katika msingi wake yeye mwenyewe?
Yes. Aha.
Jinsi ambavyo alianzisha msingi huo ndio itategemea ni wapi, umbali gani ambapo mambo haya ama familia yake itaendelea.
Ndio.
Hivyo basi msingi wa familia ni muhimu sana, ni kwa sababu ndani ya familia kutakuwa na ndoa, kutakuwa na jamii, na pia kutakuwa na mambo mengine ambayo itakuwa inaendelea katika mahali pale.
Mhm. Yes.
Basi aina ya foundation ama msingi ambao unaweka mahali pale itategemea familia hii itakuwa namna gani. Kuna familia zingine ambapo ukichunguza vizuri unapata huwa hazifanikiwi, huwa haziendelei, wengine huwa hawasomi, zingine ziko tu kwa uchawi, zingine ziko mpaka na mganga ndani ya hiyo mganga, ndani ya hiyo familia, zingine ziko mpaka na monthly meetings ambazo wanaendaga consult vitu, zingine ambazo wana consult mpaka watu ambao wamekufa, zingine wameziingiza katika mambo ya kufuga vitu kama majini, yani wameamua sasa hiyo ndio itakuwa ni kama Mungu wao.
Mhm. Zingine ziko kwa uchawi. Ehe, ehe. Ndio. Ukisema hivyo nakumbuka kuna video moja nimetazama juzi tu, na ni kijana tu mchanga, kijana mchanga, lakini anasema kwamba kwa familia yao babu yao alikuwa mchawi, na yeye akauliza, na wewe unaweza mtu anaweza akakuroga?
Naam. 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 Mm-hmm. Yes. Yes. Aha.
Akasema mimi siwezi, mtu aweze akaniroga kwa sababu babu yangu
Mhm. Mhm. Aha.
alituonyesha vile ambavyo unaweza ukaroga na vile ambavyo unaweza ukajizuia.
Mhm. Ukajizuia.
Sasa nikawa najiuliza, kijana mdogo kama huyu, babu sasa hayuko, lakini unaweza ukaangalia msingi wa maisha yake.
Aha. Naam. Naam. Mhm. Wa maisha yake.
Yeye anasema kwamba sisi babu yetu alikuwa mpaka anaogopwa na watu nyumbani wanatujua hii familia iko hivyo.
Mhm. Mhm.
Nikajiuliza, na akiingia kwenye ndoa ataendeleza kizazi?
Naam. Sasa itakuwa sasa hata kile hufanyika kwamba wakati msingi wa familia ni mbaya, inakuwa carried over mpaka kwa ndoa. Hapo ndipo unasikia watu wanasema kwamba sisi kama kikwetu, sisi kama watu wetu.
Ehe.
Na ndipo unapata hata kwa mfano ukienda kwa familia functions zingine kama za ndoa, za harusi, mambo watu wanapanga ndoa, unasikia wanasema wacha tuite wazee kwanza.
Ehe.
Na mara kwa mara hizi foundation mingi zimewekwa kwa msingi wa utamaduni na mila na desturi.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Na hizi mila na desturi ndio zina control. Na utashangaa, umai sikia siku moja daktari akiuliza mtu ameenda hospitalini ni mgonjwa, alafu daktari akamuuliza, na kwa familia yenu kuna mtu ako na magonjwa kama haya?
Ehe, mara nyingi ndio, ndio.
Ni kwa sababu ni kitu ambacho hakiko kwa mtu individual, ni kitu ambacho kinaitwa heredity, yani kinakuwa transfer kutoka kwa familia moja. Yani unapata ni kitu ambacho sio tatizo ambalo ni la mtu mmoja kwa familia, ni la watu kadhaa ambao wanapitia mambo kama haya.
Ndio, ndio.
Sasa ubaya ama hatari ya foundation kama hizi ni kwamba usipojua wewe kama individual unaanzisha jamii ama unaanzisha ndoa, Chini ya ule msingi na unakuwa umebeba vitu, una carry over vitu ambavyo vilikuwa kwa familia.
Ehe. Unabeba sana. Aha. Aha.
Sasa wewe unaanza kupigana na shadow, kivuli, kitu ambacho hauelewi katika maisha yako ni kitu gani ambacho kinakupiga.
Mhm.
Kama familia ambayo ilikuwa imeanza na msingi wa maskini, ni kung'ang'ana tu na vibarua na kung'ang'ana ni kung'ang'ana. Sasa wewe wakati unajaribu kung'ang'ana, unataka kutoka katika msingi huo ili angalau wewe uanze kuishi maisha mazuri, unaweza kununua hata gari ufanikiwe, na huelewi, unaanza Paulo anasema unapigana ni kama mtu ambaye anapiga ngumi kwenye hewa, hauelewi.
Mm. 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 Ndio.
Ni kwa sababu ile misingi ya familia inakucontrol, na vile inakucontrol utashangaa kitu kimoja hapa.
Mm. Mhm. Mm.
Control ya family, foundation ya family inakuelekeza mpaka even the type of the wife you marry.
Mhm.
Kumbuka, angalia mtu anaitwa Abraham.
Mhm. Ndio.
Abraham alioa Sara, na kwa sababu ya ile familia ambayo alikuwa ameanza nayo, hata wakati familia na Abraham anataka kuoa Yusuf nani Isaka anataka atafute mke, Abrahamu analazimisha mfanyikazi aape kwenda kumtafutia msichana wa kazi kwa jamii mahali fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Akamwambia hapa ya kwamba utaenda mahali fulani ndio utafutie.
Ndio.
Ni kwa nini alikuwa anampeleka mahali pale? Ni kwa sababu pahali pale ndio kuna desturi na mila ambazo zinaambatana pamoja na familia yao.
Mm. Mm. Mm.
Na unapata kwamba yule mke ambaye alipatikana pale, ambaye alikuwa anaitwa Rebeka, alikuwa na kitu inaitwa body, ilikuwa na kitu inaitwa complex, alikuwa na sura ambayo inakaa, kulikuwa na some similarities na za nani, na za mamake Isaka ambaye alikuwa nani?
Ndio. Mhm. Ndio.
Alikuwa anaitwa bibi Abraham, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Sara.
Sara, ndio.
Sara. Kwa hivyo unapata kwamba kulikuwa na some complexion fulani fulani hivi, na ndiposa utapata katika jamii mingi wanaume wakioa, katika baadhi ya vitu ambavyo huwa wanaangalia katika mwanamke ni complexion ya mamake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kijana anaattractiwa na mtu ambaye ana tabia zinataka kukaribiana na za mama yake, maana amelelewa na mama.
Okay. Mm. Mm.
Anataka mtu ambaye kwa njia moja ama nyingine kuna kitu ambacho kinataka kufanana na cha mamake, labda kupika, labda kutembea, labda kuna wengine mpaka, by the way, kuna familia unapata hata smell ile body odor, ile smell ya mwili unapata ni kama zinanuka the same tu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa foundation ikiwa mbaya inaathiri mpaka ndoa na jamii inakuwa mbaya.
Ehe. Ndio. Mm. Mhm.
Foundation ikiwa nzuri inaathiri mpaka, na ndiposa katika foundation unapata mzee anasema kwamba msiwahi fanya hivi na hivi, sisi huwa tunafanya hivi na hivi.
Mhm.
Sasa wakati familia jamii inaanza kujiestablish, kunakuwa na hiki kitu ya kwamba sisi kivyetu ama kama mila zetu, ukisikia hivyo, hivi ndivyo huwa.
Mm. Mm. Hivi ndio.
That is a foundation that was laid. And if the foundation was not godly, rest assured at one time or the other it will be shaken.
Yes. Mm.
Na ikiwa shaken, what shall the righteous do?
Do.
Hapo ndo tumefikia pale sasa.
Okay.
Sasa tukitoka pale tunaingia mpaka kwa family foundation, kwa marriage foundation.
Mm.
Remember, if the family foundation is wrong or wicked, ina affect mpaka marriage foundation, because marriage foundation inakucontrol tu, unajipata tu unaelekea tu katika njia ile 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 ile.
Yes. Mm. Mhm. Yes.
Sasa napata mfano msingi kuanzia kwa family, marriage, zote the same.
Mm. Mm. Okay.
Watoto, rest assured it will be the same.
It will be the same.
That's one type of foundation that is affecting people today.
We? Mm.
Na unapata, umai notice kuna familia ambazo watoto hawapendi shule,
Eh?
hawapendi kabisa, hata walazimishwe, hawapendi shule.
Kabisa? Mm. Mhm.
Ilianzia pale kwa family foundation. Sasa tulianza hii, nimeanza na hii kuanza kwa sababu inashika mambo mengi ambayo ina affect maisha ya mwanadamu.
Ndio. Mm. Mambo mengi. Alafu unajua kuna vile ambavyo unasikia mtu akisema kwamba huyu naye ana tabia kama za babu yake, ameitwa jina la babu yake, ana tabia kama za babu yake.
Naam. Naam.
Unajua hata kuna sijui nani wakwao akwenda shule wanafanana pia amekataa. Yaani hizo similarities zinakuja tu zinasonga kutoka kwa huyu zinaenda kwa mwingine, hivyo hivyo ni msururu.
Yes. Yes. Ni msururu na huwa zinapangwa kiasi ya kwamba na unapata labda kama ulipata ikiendelea, utadhania kwamba it is normal and is common, this is how things are supposed to be done.
Mm. Ah, unaweza ukadanganyika vile.
Unadanganyika hivyo na hivyo basi unakuwa comfortable, unajua kwamba this, unajua mtu anaweza kaa kwa hali fulani mpaka ajua kwamba This is how things are.
Eh, ehe, hapo sasa.
Mpaka unadhania kwamba watu wengine pia hupitia mambo kama haya.
Yes. Mm. Mm.
Kumbe sio hivyo, ni wewe unapitia hivyo na ni familia yako inapitia hivyo.
Mm.
Lazima ujue kwamba si kila familia inapitia mambo kama hayo.
Mm. Okay.
Naam.
Hai, thank you. Kwa hivyo marriage foundation imebeba vitu vingi sana.
Marriage Family Foundation inazaa Marriage Foundation.
Family, yes, family foundation ndio.
Na Marriage Foundation hii ndio inazaa aina ya watoto ambao unazaa kwa ndoa, aina ya life ambayo inaleta carry overs, aina ya magonjwa ambayo iko kwa hiyo familia.
Mm.
Ndiposa kuna familia moja ambayo nilikuwa naiombea majuma mawili imepita katika mji wa Mombasa.
Mm. Mm.
Nilikuwa naombea familia kuanzia kwa baba, watoto, kila mtu kwa hiyo familia wote wako na asthma.
Mm.
Mpaka sasa wote wamenunua zile inhaler.
Hey. Inhalers.
Sasa wameziname. Sasa vita walikuwa wanakuja kwa counseling kwa sababu mtoto alichukua inhaler ya mwingine ilhali yake alikuwa hajui iko wapi na alikuwa anataka kuzimia, sasa ikabidi achukue. Yaani kila mtu mpaka inhaler zimekuwa named ya kwamba hii ni ya nani, hii ni ya nani, hii ni ya nani. Ni iko kwa familia nzima inafanyika hivyo.
Na mtu asipofunguka macho ataona ya kwamba ni kawaida.
Ata, no, utadhania kila mtu kwa kila mtu inafanyika hivyo.
Ndio
Ndiposa ukienda kwa kila mtu unauliza mtu, naweza tumia inhaler yako? No, inhaler ni nini hiyo? Sasa mimi sijui kitu kama hicho, sijaitumia, because wewe unadhania kila mtu anatumia hiyo. Kuna ile familia zingine ambazo wanaona ni kama wao, mtu mwingine akiongea ni kama anawaonea.
Mm. Mm.
Sasa kila kitu ambacho unaongea, hata ukipost kitu kwa Facebook, wanaona ni kama ni yeye una attack, because wamezoea hiyo hali ya maisha kuwa ni kama wanaonewa, ni kama hawafai, na inaleta low self esteem, inasababisha watu personality zao zinakuwa zimekufa, yani mtu anakuwa sio yeye tena.
Mm. Mm. Yeah, eh. Oh. Wow. Yes.
Yes.
Mm. Mambo ya familia ni mazito.
Naam.
Mambo ya familia ni mazito. Kwa hivyo tumeelezewa kuhusiana na msingi wa kifamilia, na mchungaji amesema kwamba msingi wa kifamilia unafungua misingi mingine tele kabisa.
Naam.
Tukirudi katika kipindi ambacho kinakuja, ataendeleza swala hili, ataendelea kutuambia aina zingine za misingi, sana sana ile ambayo inatokana na familia. Kwa hivyo usikose. Asante sana kwa kuwa katika meza hii. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili, bila shaka na mchungaji.
Boniface Makanda.
Asante sana, tuonane katika kipindi kijacho.
Amen.